Jambo na karibu mpenzi mtazamaji wa RTV. Jina langu ni Gilbert Kipaya. Tupate yaliyomo. Masomo ya vyuo vikuu yazidi kutatizika humu nchini Kenya. Afisa wa gereza ameuawa huko mjini Nakuru. Wanafunzi wawili wapatikana wakiwa wamefariki. Hali ya huzuni yatanda huko Tigania. Na katika rubaa za kimataifa ni kwamba uchaguzi wa Marekani wafanyika hii leo. Naam. Wanafunzi wawili kutoka chuo kikuu cha Moi wazama kwenye mgodi wa mawe karibu na chuo hicho. Wanafunzi hao walipatikana hapo jana walipokuwa wakiogelea. Mwanahabari wetu Mark Otieno na taarifa zaidi.
Huzuni na simanzi tele katika chuo kikuu cha Moi baada ya wanafunzi wawili kati ya wanne waliokuwa wakiogelea kwenye mgodi wa Oxford Quarry karibu na chuo hicho kikuu Kesses, Uasin Gishu County kuzama. Wanusura wawili hivi wanaendelea kupata huduma ya matibabu hospitali ya Eldoret. Kisa hiki kilihakikishwa na mkuu wa polisi kaunti ya Uasin Gishu Benjamin Mwanthi. Waliofariki walipelekwa kwenye mochwari ya Eldoret. Mkuu wa polisi pia amewahimiza wanafunzi kuwa wanafaa kuwa waangalifu hasa katika hii kipindi cha mgomo wa wahadhiri. Nikiripotia runinga ya RTV kutoka kaunti ya Uasin Gishu, langu jina ni Mark Omondi.
Kwingineko ni kuwa afisa wa gereza ameuawa huku mwingine akijeruhiwa mtaani Magon katika kaunti ya Nakuru baada ya wakazi wenye hasira kuwashambulia kwa tuhuma za wizi, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Charity Mwangi.
Wakazi wa Monguni mjini Nakuru walimshambulia na kumuua afisa wa gereza na kumjeruhi mwingine kwa madai ya wizi. Kamanda wa polisi Michael Mwaura alithibitisha kisa hicho akisema vitu kama vile sare ya polisi na pingu vilipatikana. Peter Kiptanui, mkazi, alisimulia alivyosikia mayowe wakati wa shambulio hilo, hali iliyopelekea mauti huku washukiwa wengine wawili wakitoroka. Tukio hili lilithibitishwa na kamanda wa polisi Michael Mwaura ambaye aliripoti kuwa washukiwa wengine wawili walifanikiwa kutoroka eneo la tukio. Kulingana na polisi, washukiwa hao walikuwa wakitumia gari lililokuwa na vitu vinavyohusishwa na polisi, ikiwa ni pamoja na pingu na sare za polisi ambazo baadaye zilipatikana. Nikiripotia RTV kutoka kaunti ya Nakuru, jina langu ni Charity Mwangi.
Na kwingineko ni kuwa mgomo wa wahadhiri hii leo ingia siku ya sita, huku masomo katika vyuo vikuu vyote zikitatizika. Mwanahabari wetu Bianca Akinyi na taarifa hiyo.
Mgomo wa ardhi wa vyuo vikuu nchini Kenya umeingia siku ya sita sasa hivi. Mtazamaji, ni dhahiri ya kwamba maeneo haya yamesalia bila wanafunzi. Ukiangalia hata ukitazama haya majengo yamesalia hali iliyo tulivu. Nikiripotia RTV kutoka kaunti ya Laikipia, langu jina ni Bianca Akinyi.
Hali ya huzuni imetanda huko Meru, eneo la Tigania, baada ya mwanafunzi aliyetarajiwa kufanya mtihani wake wa kidato cha nne kupatikana akiwa amefariki hii leo. Mwanahabari wetu Virginia Ngatia na taarifa zaidi.
Familia moja eneo la Tigania Magharibi imezama katika majonzi baada ya kumpoteza mwanao ambaye alitarajiwa kufanya mtihani wake wa kidato cha nne. Mtahiniwa huyu aliripotiwa kufariki mwendo wa saa 6 usiku, saa chache kabla ya mtihani huu kuanza. Saa 6 usiku wa leo tulimpoteza mwanafunzi wa kiume ambaye anatoka Tigania West, alisema afisa msimamizi wa eneo hili kwa wanahabari. Nikiripotia runinga ya RTV, langu jina ni Virginia Ngatia.
Katika rubaa za kimataifa ni kwamba uchaguzi wa Marekani wafanyika hii leo na kinyang'anyiro kikali kitashuhudiwa kati ya Donald Trump na mpinzani wake mkuu Harris Kamala. Hizo ndizo zimekuwa habari zetu za RTV kwa sasa. Umekuwa nami Gilbert Kipaya.